Sasa kualika ni kitu kingine na kujua kusoma ni kitu kingine. Wote nyinyi nitawaalika, lakini kuja kusoma ni kitu kingine. Alafu mimi sizungumzie habari za watu, Sheikh. Sawa? Hii ni press kubwa. Lazima tuzungumze watu ambao wana heshima katika jamii. Sasa unaanza kunitajia watu tena wa mtaani, shekhe, sio sahihi. Unanivunjia adabu. Ha? Watu wa mtaani wananivunjia adabu. Yaani mimi nimekaa hapa Serena, ujue gharama kuficha press ni kubwa. Wewe unachukulia hizi. Si unaona watu press zao wanakwenda Vikurumbu, wakitoka Vikurumbu nafanya Serena, wanaletea swali la kichaa leo. Lakini nikuambie tu, wote tutawalika. Kama anajua kusoma Qur'ani atashiriki, na kwa sababu yeye Muislamu atashiriki. Na wewe na watangazaji wenzio wote tutawa invite kwa maana ya kuja kukava, lakini na kushiriki kama unaweza kusoma Qur'ani. Sawa. Haya.
Kaka karibu.
Asante. Naitwa Michael kutokea Dizzim Online na 92.5 Mjini FM, tuko Dar es Salaam na Zanzibar.
Mimi nina shida ya masikio ndugu zangu. Umeona ile juzi Diamond alituma ile? Mimi kila siku mke wangu ananipeleka hospitali. Sijaposti tu, lakini na mimi siku hizi sikio langu moja lina mtihani, ndio maana ukiongea nakaa hivi kidogo, nakaa hivi. Na mimi nina shida, sio nimepata madhara gani?
Ongeza sauti.
Haya.
Naitwa Michael kutokea Dizzim Online na Mjini FM 92.5, tuko Dar es Salaam na Zanzibar. Kwanza hongera sana kwa hiki ambacho kimefanyika. Taasisi inaonekana ina malengo mazuri kwa ajili ya jamii. Lakini nimekuwa nikikusikiliza Haji, wewe ni mtu ambaye unasisitiza kwenye weledi. Lakini kuna baadhi ya wafuatiliaji wa mpira na burudani wanaamini Haji aliandaa platform ya Manara TV kwa ajili ya kujifavor yeye. Yaani mtu akiona Manara TV ni Manara ni Zailisa. Ni Manara ni Zailisa. Haji katibuliwa sehemu anakuja kujibu kupitia Manara TV. Hii TV lengo lake ni nini? Maana sisi wengine tunataka tupate taarifa kama ambavyo vyombo vingine vinafanya. Je, kweli hili ndio lengo la Manara TV ama mpango wako ni upi kwenye hiki ambacho kinaonekana? Tutapata vingi kupitia Manara TV nje ya Manara Family?
Swali zuri. Nimefurahi bwana kuuliza swali hili. Swali linalokera lakini zuri. Sasa hivi mna viewers wangapi so far?
So far YouTube tunafikia kama milioni 14.9 hivi.
YouTube.
Almost 15.
Kwa hiyo almost milioni 15. Unajua Tanzania ndio tulivyo. Hao viewers milioni 15 na ndio kwanza tuko katikati ya mwezi, hawakutokana na kupostiwa Haji Manara na pengine na Haji Manara na mkewe. Dhambi iko wapi? Mimi content. Na kuulizeni swali wanahabari. Hivi mimi nisingekuwa content nyinyi leo mngekuja hapa? Na kuulizeni, mimi nisingekuwa content ningekuja na kwa maswali yenu? Si mnajua hapa mkiondoka leo mambo mukide. Iwe dhambi vipi kwa Manara TV ninayoimiliki kuniposti? Kwa nini iwe dhambi kwao? Kama nyie waandishi wenyewe mmekuja kufata content, mmejua Haji anakuja na mkeo, tutapata. Sasa dhambi iwe ku Manara TV kuniposti? Halafu hizo contents ambazo zinamhusu Haji Manara zinakwenda YouTube sana. Clouds wananiita, Wasafi wananiita, EFM wananiita, Millard Ayo wananiita, si Keri Masori anataka sasa vipi iwe dhambi kwa Haji Manara na kwa Manara TV kumposti Zailisa? Si mke wangu? Alafu wenzangu wote wanaomiliki vyombo mbona wanapostiwa mpaka familia zao? Kwa nini iwe dhambi kwa Haji Manara? Yani dhambi iwe upande mmoja. By the way, mimi sikumwanzishia mtu. Mimi nimeanzisha kuburudisha, kuhabarisha, kuelimisha. Sasa hiyo dhambi kwa Haji Manara kupostiwa kwa nyie mbona mnaniposti? Sasa nimwambie hapa bwana, unajua sasa hivi kwanza sasa hivi msiniposti. Lakini nyie mnaruhusiwa kuniposti. Kweli itakuwa sahihi? It's very unfair. Naomba tuwaache wafanye kazi. Mkiona Content inayonihusu mimi ina deserve kwenda, nisiwazuie vijana, kwa sababu mimi ni content katika nchi.
Sawa.
Miongoni mwa contents katika nchi nimo, either you like or you not. Na ndio maana jopo la waandishi wamekuja.
Sawa.
Mke wangu mashuhuri sasa hivi ameshinda mpaka tuzo. Vipi asipostiwe kwenye peji ya mumewe au asiandikwe? Akaiposti Maimartha, eh? Habari za uongo ndio sawa eh? Haya bwana, nimejibu nadhani.
Karibu.
Shukrani. Morning Sir, Marvin Noble kutoka Hot Group TV. Mimi na maswali mawili. Kwanza, hapo hapo ambapo umemaliza na Maimartha. Tamani kujua anazungumza sana Maimartha, lakini ni vipi kuhusiana na Dula ambaye bado anakutaja kwenye nyimbo zake? Lakini pia swali la pili ni kuhusiana na Nicole. Juzi kati hapa tumeona Steve Nyerere amejitokeza kumsaidia Nicole na kuwataka watu wengine mashuhuri ikiwemo wewe kwenye hao watu mashuhuri. Kauli yako ni ipi kuhusiana na ambacho amekifanya Steve, tukutarajie pia kusapoti? That's it.
Sasa hilo la kwanza hatuwezi kujibu. Sasa sinakwambia kila mtu akiwa na kusema, ngoja nikubiri siri moja. Mimi nishaoa hii ndoa yangu ya ngapi? Ya sita. Oh, kwa nini siwazungumzii maex wangu? Huyu kishaolewa pia huko nyuma, kwa nini hawazungumzii? Ukiona mtu anamzungumzia ex wake, kuna pain na kaka, kaka, kaka. Kuna kishot kinapiga cha umeme hivi. Lakini kama umeachana naye na maisha yenu yanaendelea mengine, huwezi kuzungumza kwa mazuri wala kwa mabaya. Ukiona mtu anazungumza kwa ex wake chochote, ujue kuna maumivu anayapitia. Yaani kuna maumivu tu. Mimi najua mtu ex wako ukishaachana naye mshamalizana. Ukimtaja unampa, yani unampa credit asizostahili. Hutakiwi umtaje kwa mema au kwa mabaya. Mnaweza mkatajana, ukisikia kafa, kampa pole, kishakuwa ex wako, familia yake ukaipa pole. Lakini kumzungumza zungumza, ukiona mtu anafanya hivyo ujue bado ana muhao wa mahaba. Kwa hiyo mimi sitaki kujibu habari za hizo. Swala la kumchangia sijajua, sijaona. Mimi bahati mbaya nachelewa sana kusoma, kuingia kwenye mitandao. Mimi naangalia page yangu na page za watu ambao wachache. Kwa hiyo sijui, lakini kama kutahitajika mchango wowote ule, tuko tayari na mimi kuchangia na mke wangu, kwa sababu ni msanii kama alivyo mke wangu, na itatupa funzo. Maigizo, mara umepost kidogo kwenye BM, umepost kidogo, ni vizuri tukaishi katika uhalisia. Tukaishi katika uhalisia vizuri. Binadamu tunaomba kukosea, lakini kwetu pia iwe funzo. Tusiishi katika drama. Lakini mimi niko tayari kuchangia na wahusika wakitayarisha hiyo mkeka nitachangia tena vizuri tu. Gerezani sio kuzuri. Gerezani sio kuzuri, na tukubali kuishi kwa kutii sheria ili tuepuke madhara ya kwenda huko. Lakini kama mtu ambaye sikumbuki kama nishawahi kumuona mahali, labda kwenye social media. Maana nilimuuliza hata mke wangu siku ile ilipotokea, huyu ni nani? Kaambia msanii aliwahi aigiza Huba. Yeye ndo ananielekeza bwana, huyu fulani, huyu fulani. Mimi siwajui watu wengi. Kwa hiyo nikaguswa kwa sababu ni msanii, anafanya kazi kubwa ya sanaa. Haya mapungufu yaliyojitokeza basi tutaona huko mbele ya safari, lakini nitawasiliana na watu wangu, hiyo utaratibu wa kuchangia kama upo tutatoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana wanahabari.